Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Naamini kabisa ametengeneza Simba imara, Simba bora, Simba ambayo haifungiki kiwepesi, Simba ambayo inaweza kupata matokeo kiwepesi.
Tuwekee sasa kikosi ambacho unakifikiri kwamba kinaweza kikaanza dhidi ya Power Dynamos cha Simba Sports Club.
Yes, of course kikosi ambacho kinaweza kuanza dhidi ya FC Power Dynamo, sitaki kuamini kama kutoka kuna mabadiliko sana. Golini anaweza kaanza Ali Salimu, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5 Chifondi Maloni pamoja na Inonga Baka. Hiyo back four haiwezi kubadilika ndani ya Simba. Katikati atacheza Mzamiru Yasini na Fabrice Luamba Ngoma kutokana na aina ya mechi hiyo, ni mechi ambayo anahitaji kiungo punda wa kwenda kuvuruga mipango ya FC Power Dynamo. Katikati pale watu watatu ambao ni viungo washambuliaji, atacheza Isomba Onana, atacheza Kibu Dennis ambaye tumeona juzi katika mechi ya Taifa Stars alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Watacheza na kiungo Clatous Chota Chama, 9 kule ataanza kama kawaida striker wao mwenye uchu Jean Othos Baleke. Hii itakwenda kuwa mechi kubwa sana. Mechi hii inatokana na vitu vingi sana vya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hii ni michuano ya klabu bingwa, ni michuano namba 1 kwa ukubwa barani Afrika. Ni michuano ambayo inaenda kukutanisha mabingwa wa nchi mbalimbali ndani ya Afrika. Katika raundi ya pili Simba ndo anaenda kuanza kucheza. FC Power Dynamo alishacheza katika ile raundi ya kwanza, alicheza na African Stars ya Namibia ugenini, anafungwa 2-1, anakuja Ndola Zambia, anapata ushindi wa goli 1, anavuka hatua ya awali, anaenda hatua ya pili, ambako hatua hii ya pili anakutana na mnyama Simba Sports Club, mnyama mwenye uchu ambaye Simba katika tageti zake za msimu huu wanahitaji semi final. Kwa hiyo mechi hii ina ukubwa sana kwa sababu kitu kingine cha pili, hawa watu sio wageni katika kukutana. Katika miaka 5 ya hivi nyuma hawa watu wamekutana katika mechi mbili, lakini mechi hizo sio katika ratiba ya kafu wala katika ratiba ya TFF. Ni mechi za Simba Day. Mwaka 2019 wanakutana, Simba Sports Club anamfunga FC Power Dynamo goli 3. Shukrani zaidi kwa magoli ya star wa Simba kipindi hiko Meddie Kagere. Mechi ya pili ambayo wamekutana hawa watu ni msimu huu 2023-24 siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 katika dimba la uwanja wa Taifa ndani ya Simba Day, Simba anafanikiwa kumfunga FC Power Dynamo goli 2-0, magoli ya kipenzi kipya cha wana Simba Essomba Onana pamoja na MT midfield teacher, na mzungumzia Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo hawa watu sio wageni katika kukutana, hawa watu wanajuana sana katika mechi za kirafiki, lakini kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya wasikilizaji, kuna utofauti mkubwa sana kati ya mipango ya mechi za kirafiki na kati ya mipango ya mechi ya mashindano. Simba Sports Club anaenda kukutana na mechi hii on paper unaweza kusema ni mechi nyepesi kwa sababu kwa level alikuwa nao Simba sasa hivi. Simba ameanzia hatua ya pili, maana yake ni nini? Maana yake Simba alikuwepo katika zile timu kubwa 10 barani Afrika ambazo zote kiujumla wakiongozwa na National Rally wameanzia hii hatua ya pili. Lakini ugumu wa mechi hii inatokana na rekodi mbaya ambayo anayo Simba akiwa ugenini Zambia. Katika kipindi cha miaka 5 hadi 6 nyuma, mechi zote ambazo Simba amecheza Zambia hajawahi kupata ushindi. Msimu wa 18-19 Simba alicheza na Nkana Red Devil pale Kitwe katika uwanja wa Ndola. Nakumbuka Simba alipoteza kwa goli 2, magoli ya kina Kampamba wale ndugu Leonard Kampamba na Kevin Kampamba. Simba anakufa 2-1, shukrani kwa goli la jioni dakika 72 la penalti ambako Meddie Kagere anachezwa faulo dakika 72, John Rafael Bocco kapteni anafunga goli. Wanakuja Taifa, Simba anamuondoa Nkana kwa goli 3-1. Tunarudi kwenye msimu wa 2020-21 kitu kama hicho. Simba anacheza na Red Arrows ndani ya dimba la Taifa, Simba anapata ushindi wa goli 3-0. Ni siku ya Bernard Morrison. Bernard Morrison katika ubora wake anaichukua Simba, anaiweka mgongoni, zinapatikana goli 3. Mechi ya pili ugenini ndani ya Zambia, Simba anafungwa goli 2-1. Hadi dakika ya 60 Simba alikuwa kakamatika. Shukrani kwa goli la dakika za jioni la fundi wa Simba kipindi hiko Hassan Dilunga anapata goli 2-1, Simba anarudi mchezoni, mechi inaisha hivyo. Nini maana takwimu hizo? Takwimu hizo zinaonesha jinsi gani kunakuwa kuna ugumu ndani ya ardhi ya Zambia. Ukizingatia Zambia ni nchi ambayo inazalisha vizazi bora sana. Kuna vizazi vikubwa sana. Kuna kizazi cha kina Bwalya, kuna kizazi cha kina Kambamba, kuna kizazi cha kina Chama, kuna watu wengi ambao wana talent kubwa sana ambao wanaweza kaja kuisumbua Simba. Kwa hiyo katika mechi hii Kuna ugumu sana ambao utapatikana ndani ya uwanja na nje ya uwanja kwa Simba. Kwa hiyo ni mikakati thabiti ambayo Simba inabidi waifanye kuelekea mechi hii, kwa sababu katika principle namba moja ya mpira, katika principle namba moja inapoenda kuchezwa mechi yote kubwa, mwalimu yote duniani anapokuwa kwenye mazoezi na vijana wake huwa anakaa katika mbinu tatu. Mbinu ya kwanza anaangalia ubora wa timu pinzani. Mbinu ya pili anaangalia madhaifu ya timu pinzani. Mbinu ya tatu anaenda kuangalia size ya pitch ambayo anaenda kukutana nayo. Simba na Iso anaenda kucheza katika uwanja wa Ndola Stadium, ni uwanja mgumu sana kwa wapinzani. Kwa hiyo mwalimu Robertinho inabidi akakutana na vitu hivyo. Cha kwanza kabisa inabidi akaangalia udhaifu uliokuwa na FC Power Dynamo. Cha pili kabisa inabidi aende kuangalia ubora uliokuwa na FC Power Dynamo. Cha tatu kabisa inabidi ahangaike na kujua size ya pitch ambayo anaenda kukutana nayo. Kwa hiyo kwa ujumla pointi hiyo ni mechi ambayo itaenda kuwa tough sana. Ukiangalia mwalimu wa FC Power Dynamo Chipepo ana asili ya kutumia soka zuri, ni mwalimu ambaye ni muumini wa kucheza soka zuri. Tazama mechi ambayo imechezwa Taifa, FC Power Dynamo anafungwa 2-1, lakini FC Power Dynamo walikuwa na timu nzuri sana, walifanya kiwango kizuri sana. Angalia build up yao inaanzia kwa golikipa Alfred Mwanza ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa sana ndani ya kikosi cha FC Power Dynamo. Tazama viungo wao wakina Harun Fili, tazama washambuliaji wao, ni timu ambayo imejengeka katika kila idara, na faida kubwa ambao wanao FC Power Dynamo ni lika la vijana wao. Ni timu ambayo ina wachezaji wadogo wadogo sana na timu ambayo inazalisha sana wachezaji wazuri. Tazama star ambaye kuja kucheza ndani ya Simba Sports Club, nazungumzia Larry Bwalya, ametoka hapo FC Power Dynamo. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuwa na ugumu sana, lakini faida ambayo anakuwa nao Simba Sports Club kwa mara ya kwanza anaingia katika ardhi ya Zambia akiwa kama giant. Kwa mara ya kwanza anaingia ardhi ya Zambia akiogopeka. Sio kawaida kwa hizi timu zetu kutoka Tanzania kwenda Zambia na kuogopeka, lakini hiki ni kipindi cha kwanza cha Simba, anaingia Zambia kama mfalme, anaingia Zambia kama dude kubwa ambalo wa Zambia wanaenda kulishangaa. Simba tunavyoongea hadi sasa hivi ni nafasi ya 7 kwa ubora ndani ya Afrika. Hivi tunavyoongea Simba ni mtu ambaye anaenda kuonekana ni giant mkubwa ndani ya Afrika. Kwa hiyo mwalimu Chipepo kazi kubwa aliyokuwa nayo ndani ya uwanja wa mazoezi na wachezaji wake wa FC Power Dynamo ni kuangalia zaidi kudhibiti ubora waliokuwa nao Simba. Kwa hiyo hiyo itampa advantage kocha Robertinho. Mtu yeyote ambaye anakuwa anakuja kwa ajili ya kwanza kudhibiti hatari zako, maana yake anakuogopa. Na ndio falsafa ya mpira jinsi ilivyo. Timu yoyote ndogo inapokutana na timu kubwa, timu ndogo cha kwanza kabisa kinaangalia jinsi gani ya kudhibiti ubora aliokuwa nayo. Hicho kitu kinaenda kumtengenezea gepu kubwa au nafasi kubwa kwa kocha Robertinho. Kitu ambacho anakihitaji kocha Robertinho kwa namna yoyote ndani ya Zambia ni kupata goli moja. Matokeo yakiisha 1-1, Simba anakuwa na advantage ya kupata ushindi taifa. Matokeo yakiisha 2-1, kwa nafasi aliyokuwa nao Simba ana uwezo wa kupata matokeo taifa. Matokeo yakiisha 3-1, kwa uwezo aliokuwa nao Simba anaweza kupata matokeo taifa. Kitu ambacho kitatia ugumu kwa namna yote ni kuruhusu kuanzia goli 4 hadi 5, lakini ushindi wa goli 2-1, 3-1, 1-1, 1-0, hicho kitu kitaenda kuipa advantage Simba ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mwalimu Robertinho ana nafasi kubwa. Ukiangalia bodi ya wakurugenzi ya Simba, kamati ya usajili ya Simba imempa kile kitu ambacho anakistahili. Mwalimu Robertinho ana timu kubwa, ana timu kubwa ambayo anaweza kaigawanya hata katika vikosi viwili na bado akaenda Zambia kupata ushindi. Kwa hiyo yote kwa yote nitakie heri timu ya Simba kwa sababu mimi ni Mtanzania, naombea mema katika mechi ambayo itachezwa Jumamosi, lakini kwa mashabiki wote wasiichukulie hii mechi kiwepesi. Ni mechi ambayo itakwenda kuwa na ugumu, ni mechi ambayo itakwenda kuwa na upinzani kwa sababu Zambia sio sehemu rafiki kwa sisi wa Tanzania, sio sehemu rafiki kwa klabu ya Simba.
Ukiangalia mfumo mzima wa hii gemu dhidi ya Simba na Power Dynamo, inaonekana kabisa wazi Simba wanaenda kama majiant, lakini na katika hizo zote gemu ambazo wamekutana, Simba ameonekana akipata ushindi. Je, hiyo haiwezi kuwa ni njia nzuri au mafanikio mazuri ya Simba Sports Club kupata matokeo katika gemu hiyo, kwamba wakikutana na Power Dynamo hajawahi kuchomoka pale Power Dynamo?
Okay, kitu kizuri sana ulichokiuliza, lakini kabla ya kuanza na uchambuzi niliwaeleza wasikilizaji, niliwaeleza watazamaji, kuna utofauti mkubwa sana kati ya maandalizi ya mechi za kirafiki na mechi za mashindano. FC Power Dynamo na Simba Sports Club Wamefanikiwa kukutana katika mechi za kirafiki. Game approach ya mechi ya kirafiki ni tofauti na game approach ya mechi ambayo ipo katika kalenda ya CAF, ipo katika kalenda ya Zambia, ambayo ipo katika kalenda ya TFF. Vinakuwa vina utofauti mkubwa sana kwenye maandalizi yake. Simba na FC Power Dynamo mechi zao zote mbili wamekutana katika Simba Day. Naongelea msimu wa 2019-20, naongelea msimu wa 2023-24. Lakini nje ya hapo hatujawahi kuwashuhudia hawa wanaume wakikutana katika mechi ya CAF. Hii nahisi ndio inakwenda kwa mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo kutakuwa kuna utofauti mkubwa sana kwenye maandalizi, kutakuwa kuna utofauti mkubwa sana ya bato ambayo itakuwa katikati ya uwanja, kutakuwa kuna utofauti mkubwa sana ya mapokezi ambayo yatakuwa katika pande zote mbili. Sitaki kuamini kama mapokezi ambayo alipewa FC Power Dynamo katika mechi ya Simba Day yatakwenda kuwa ni mapokezi ambayo atayapata katika kipindi hichi ambacho anaenda kugombania nafasi ya kuingia makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakwenda kuwa na ugumu na ni mechi ambayo hadi sasa hivi haijatabirika. Yeyote ambaye atapata nafasi ya kucheza vizuri, yeyote ambaye atajiandaa na maandalizi mazuri, anaenda kufuzu kuingia katika makundi.
Uwepo wa Mwamba wa Lusaka pamoja na Phiri katika eneo ambalo wao wamezaliwa, unaona kuna kitu gani kinaweza kikatokea pale?
Yes, of course, faida kubwa ambayo wanayo Simba ni kuwa na wachezaji wenyeji ndani ya Zambia. Namuongelea Moses Phiri, namuongelea Clatous Chota Chama. Hicho kitu ni advantage kubwa sana kwa Zambia, kwa Simba, kwa sababu unapokwenda ugenini kuna vitu vingi sana vya kigeni, unahitaji uwe na mchezaji angalau ni mwenyeji ambaye anajua mazingira yapo. Lakini katika uwanja wa Ndola Simba sio wageni, washacheza katika uwanja huo mwaka 2018-19 ambako walikutana na Nkana Red Devil. Kwa hiyo kiuhalisia wanajua mapokezi ambao wanao wa Zambia, kiuhalisia wanajua fitina ambazo ziko Zambia. Lakini pale Ndola kuna dabi, kuna mahasimu. Anaongea FC Power Dynamo, mahasimu wakubwa ni Nkana Red Devil. Kwa hiyo kuna advantage kubwa sana ambayo Simba anaweza kaja kuipata kutoka kwa mashabiki wa Nkana Red Devil, kwa sababu hata kwa Tanzania tumeona mashabiki ambao wanakuja, timu ambayo inakuja kupambana na Simba, Yanga wanawasupport, timu ambayo inakuja kupambana na Yanga, Simba wanawasupport. Hivi vitu vipo katika utamaduni wetu wa Kiafrika. Kwa hiyo naamini kabisa Simba Sports Club wanaweza kwenda kupata faida ya kupata urafiki kutoka kwa Nkana Red Devil, wakawapa mazingira halisi, wakawasaidia nini cha kufanya, wakawapa miundombinu yote ambayo inaendelea ndani ya Zambia.
Imeonekana kwamba Simba wamekuwa wakipata bahati sana ya kuchomoa wachezaji pale Zambia, na hata wale Chama pamoja na Mwamba na Phiri watacheza kama wenyeji, yani hawatakuwa na ile wasiwasi. Sasa tutoke hapo sasa, mimi nikurushe moja kwa moja nikupeleke bwana, tarehe nafikiri 23 Simba inaonekana kwamba anaweza akapoteza mchezo dhidi ya Power Dynamo kwa sababu unaambiwa akili za wachezaji pamoja na viongozi na mashabiki kiujumla zimefocus katika gemu ya Ahly
Super Cup, Super Cup.
Super Cup,
Yeah, of course hicho kitu kipo, lakini naamini kabisa kwa kipindi cha hivi karibuni, kwa kipindi cha sasa hivi, kwa timu zetu hizi kubwa za Simba na Yanga zina kazi kubwa sana za kuajiri watu wa psychology. Ni kipindi sahihi cha watu wa psychology kufanya kazi yao kwa wakati. Ni kipindi cha kuongea na wachezaji, ni kipindi cha kuwakumbusha wachezaji nini wanahitajika wafanye. Simba sio tu Super Cup. Simba msimu huu ina michuano mingi sana ya kushiriki. Ina Azam Confederation, ina Ligi Kuu Tanzania Bara, ina Klabu Bingwa, ina Mapinduzi Cup. Kwa hiyo ni kipindi cha wachezaji kujiweka timamu katika mechi zote. Ni kipindi ambacho timu kama timu yote duniani inakuwa ina mipango yao. Kwa hiyo Simba msimu huu mipango yao namba moja katika klabu bingwa ni kufika nusu fainali. Simba haijaelezea mipango yao ya Super Cup, lakini katika kitu ambacho Simba wanakihitaji kwa nguvu kubwa ni kufuzu katika hatua inayofuata.
na wameibadilisha jina wanaita Africa League.
African League ni kufuzu hatua inayofuata, ambako mechi ya kwanza tarehe 20 mwezi wa 10 watacheza dhidi ya wanaume wa Afrika, dhidi ya serikali ya Afrika, naongelea National Rally. Kwa hiyo Simba huku kote anawekeza nguvu, na ukiangalia muda sio rafiki. Kwa hiyo ni kipindi cha watu wa saikolojia kukaa karibu na wachezaji, kuweka sawa kisaikolojia wachezaji, kuzichukulia hizi mechi zote katika umuhimu mkubwa. Game dhidi ya Zambia, FC Power Dynamo ni mechi yenye umuhimu ndani ya Simba, lakini mechi dhidi ya National Rally ni mechi ambayo itakuja kuwa na kumbukumbu kubwa ndani ya Afrika, ndani ya Tanzania. Ndio maana unaona viongozi wengi wa Simba wanaipa sana ukubwa mechi hii kwa sababu Ni rekodi kwa mara ya kwanza michuano hii inafanyika Afrika na kwa mara ya kwanza michuano hii inafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa viongozi wa Simba ni kazi kubwa sana ya kuweka wachezaji saikolojia, wazichukulie mechi zote katika ubora mmoja.
Ukiangalia upana wa kikosi cha Simba Sports Club na hizi mechi mbili ambazo zote ni ngumu ziko hapa mbele, kuna klabu bingwa pamoja na Afrika Ligi. Wewe kama mchambuzi unaona Simba watapata shida sehemu gani? Kwa sababu imeonekana kwamba mwalimu hafanyi rotation ya kikosi, amekuwa akiwatumia wachezaji wale wale na wale wengine ambao ameona akijaribu kuwatumia hawaji, basi anaachana nao. Je, upungufu wa wachezaji wa Simba katika ile rotation tunazungumza ule mzunguko kwamba anatoka huyu anaingia huyu umekuwa ni mdogo sana.
Yes, unachokiongea hicho kitu kipo sahihi, lakini naamini kabisa Mwalimu Robertinho kwa kipindi hiki amepata muda mrefu sana ya kukaa na wachezaji, kufanya nao mazoezi. Simba hajacheza takribani wiki 2, mwalimu yuko na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Simba amecheza mechi za kirafiki na hisi tatu, alishinda goli 5, alishinda goli 6. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kinafanyika ndani ya uwanja wa mazoezi, hicho kitu ambacho kinafanyika katika mechi za kirafiki.